Kituo hiki kipo kwa ajili ya kuenzi utukufu wa Mwenyezi Mungu katika nafsi tatu za Mungu mmoja. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na siku nyingine utakapokuja, kuna kule juu kabisa juu ya milango hiyo kutakuwa na maneno yanayoeleza utukufu, sifa kwa utukufu wa Mungu ambayo tunapaswa kumtolea wakati wote, kama vile salamu yetu ilivyo pa Hija Ifucha, tunasema nini? Na moja ya sababu za hija si tu kwenda kusali, kutafakari, kuungama na kupata rehema kamili zinazoruhusiwa na kanisa. Tunafanya hija kwa lengo vile vile ya kujifunza, na mafundisho yale yanaweza kutolewa kwa namna mbalimbali. Yanaweza kutolewa kisanaa, yanaweza kutolewa kwa michoro mbalimbali inayokuwepo, na mahali pengi tumezoea kama kuna sherehe, mkusanyiko wa namna hii, basi watu wanapenda kupamba, wanaweka kanga mara kule na huku na huku, ili kuboresha eneo hilo. Kituo chetu hiki cha hija mahali hapa hatuhitaji mapambo zaidi ya yaliyopo katika eneo hili tunalokuwemo. Ukiangalia chini kabisa hapo kuna pambo ambalo limepambwa kwa taa, taa za chini kwa chini, na ni katika ishara ya msalaba wa Kifransiskani. Kuna Wafransiskani hapa, masista. Ukiangalia msalaba wa Kifransiskani hauna kichwa, unaishia tu mabegani, na taa hizi ziko katika mstatili huo ambao ungeweza kusema kwamba kama msalaba kiongoza kushoto na kulia na hata mlango wa kutoka nje. Hili ni pambo moja ambalo tunakuwa nayo, lakini kuna mapambo mengine yaliyo hapa mbele. Wazi kama kawaida tunao msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao kwao alitufia yeye. Lakini vile vile tunayo altare. Altare hii haihitaji kuzuiliwa sana kwa sababu ni jiwe ambalo liko tayari limejipamba na kupambika lenyewe, na tuna mahali pa tabernakulo ambapo Bwana wetu Yesu Kristo tunamuhifadhi baada ya maadhimisho, na anakuwa tayari kitusubiri kwa ajili ya kumwabudu ndani ya Ekaristi Takatifu. Lakini juu yake namna ilivyopambwa ni lile sanduku la maagano ambalo lilikuwa linabebwa na Wayahudi katika safari yao, wakiamua na kujua kwamba kuna amri 10 za Mwenyezi Mungu, amri 10 ambazo zimetimia katika nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, Bwana wa Ekaristi Takatifu. Kwa hivi hayo, unapokwenda kuhiji, basi unapata maelezo na maelekezo ya namna hiyo, au unagundua wewe mwenyewe unapokuwepo. Lakini mwisho kabisa ni kwamba kanisa letu ni nyumba ya Mungu, Yesu akiwemo akitutolea neema mbalimbali tunazozihitaji. Lakini kanisa hili linatualika sisi sote kutamani na kuwa na matamanio la kanisa la mbinguni, ambako wako wale lililo kanisa shindaji tunaita watakatifu.
Na kuta mzima umezungukwa na umepambwa na watakatifu mbalimbali. Lakini pale mwanzoni kabisa mwa mlango mkuu wa kuingia hapa kuna nguzo za kanisa Mtakatifu Petro na Paulo. Kutoka unaangalia, mmoja yuko kushoto, mwingine yuko kulia. Hawa ndio walikabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni, na leo tutakuwa na nafasi ya pekee kabisa ya kuweza kumwombea Baba Mtakatifu Halifa wa Petro mwenyewe, ambaye hali yake sio nzuri, lakini Mwenyezi Mungu tunamwomba kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ambaye ndiyo dhamira ya misa ya leo kwa ajili ya kumkumbuka Baba Mtakatifu wetu Francis. Kwa hivi tunapoangalia kushoto na kulia, na hasa ukiwa muhiji umefika mara ya kwanza, unaweza kujifunza tu aina ya mandhari yaliyopo katika kanisa letu hili, na lote hili ni kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Alafu hapa mbele yetu kuna sanamu ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta. Yeye pamoja na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ndio walio wasimamizi wetu kati wa kituo hiki chetu cha hija. Kwa hivi hizi alama, ishara hizi zimewekwa kwa lengo la kujaribu kutufundisha na kutukumbusha yaliyo ya msingi kabisa katika maisha yetu ya kiroho. Na mwisho, nadhani si kwa muhimu, kanisa letu liko upande wa mashariki. Tunajua katika historia ya ukombozi wetu na hasa nyakati za mwishoni kabisa, Wayahudi walipokuwa na hekalu lao, milango ilikuwa inaelekea mashariki, na kuhani alikuwa anawapokea wahujaji au watu wanaokuja kusali pale mlangoni, na wakishaingia mlangoni wakitokea upande wa mashariki, basi yeye anasogea mahali hapa kama tulivyo, kwa lengo la kuwasalimu na kueleza yale ambayo yamewaleta au hata kusikiliza hoja na maombezi yao waliokuwa nayo. Ndivyo ilivyokuwa, na tunajua kabisa kwamba wakati Yesu alipozaliwa tuliambiwa wale wafalme kutoka mashariki walikuja na hoja moja tu, wamekuja kumuona mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa, na wao wameongozwa na nyota kufika mahali pale, na ninyi mmeingilia mlango wa mashariki kuja kwa lengo la kusali, kwa lengo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa lengo la kuhiji na kuombeana ili mpate baraka na neema. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alipowavurumisha wale waliokuwa wanafanya biashara ndani ya hekalu katika Injili ya Yohane sura ya pili, aliingia mlango kutokea mashariki, akamwambia kwamba akasokota mkokoto wa kamba aliyokuwa amejifunga mshipi wake, alikuwa ni mshipi, kaanza kuwavurumisha, akasema nyumba hii ni nyumba ya sala na sio pango la wevi, ondokeni humu. Basi wakawa wamevurumishwa mle. Lakini hata yeye mwenyewe wakati wazazi wake walipomleta hija ili aweze kupata baraka kutoka kwa wazee wa kanisa akiwemo Simeona, alipitishwa kwenye lango la hekalu kutokea mashariki.
Na pale akakutana na mzee yule aliyemsalimia sana, akasema, sasa naona siku zangu zimeisha, naweza kumruhusu mtumishi wako aende zake kwa amani. Nimeona wokovu wa Israeli niliyokuwa nimemsubiri kwa miaka mingi, akimshukuru Mwenyezi Mungu. Na Yesu aliwatokea watu kadha wa kadha baada ya ufufuko wake. Tunaambiwa kwamba hata lile kaburi lake lilikuwa linafungukia mashariki. Kwa hiyo alitoka kaburini kutokea mashariki kuja tayari kutusalimu na kutuambia kwamba amani iwe kwenu, alivyoamkia wale mitume wake waliokuwa wamejifungia wakiwa na hofu kubwa sana. Yote haya yanatukumbusha imani yetu, na imani yetu kama Wakristo inasimama katika matukio mbalimbali yanayogusa hiyo imani yetu. Na moja ni mwaliko wa kumtaka sisi tumwabudu Mungu wa kweli na Mungu wa pekee, Mungu aliye mtakatifu, Mungu anayetualika na sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo, Mungu yule ambaye kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo tumepata ubatizo. Lakini si tu kwamba tumepata ubatizo, tumepata na majaliwa mengineyo, na zaidi sana ushiriki wa sakramenti mbalimbali tunazozipata katika kanisa. Lakini sio sakramenti tu peke yake, lakini vile vile na hali mbalimbali za maisha yetu, maisha ya wakfu, maisha ya upadre na utume wa Injili ambao makatekista mnatusaidia kuweza kukamilisha. Hii ni sehemu yetu, ni hija yetu tunaifanya sisi kama wahudumu wa kanisa katika nafasi hizo.